Adhikru inda ru'yati ma yu'jibuhu min malihi. Sasa adhkari unaotakiwa kuisoma inda ru'ya, pale utakapoona ma au atakapoona ma, jambo ambalo yujibuhu, linalomfurahisha yeye, min malihi, kwenye mali yake. Umeona mali yako jambo lenye kukufurahisha, pengine mambo yamekwenda vizuri, au kitu chochote chenye kukufurahisha umekiona, basi unatakiwa useme hivi. Jambaghi, inatakikana lilmar'i, kwa mtu, idha raa ma yujibuhu, atakapoona kile chenye kumfurahisha, min ahlihi, iwe ni katika mkewe au watoto wake, au malihi, au kwenye mali yake, an yakula, aseme hivi, masha Allah, masha Allah, ametaka Allah, la quwwata, hakuna nguvu, illa billah, illa kwa Allah. Masha Allah, la quwwata illa billah. Chochote umekiona cha kufurahisha basi unatakiwa useme hivi. Hujasema hivi, inawezekana kitu chako ukakidhuru mwenyewe, mali yako ukaidhuru mwenyewe. Hata watoto wetu saa nyingine tuwadhuru wenyewe kwa kutokusema haya. Umezaa mtoto wako, tupo mzuri mzuri, mashallah, Allah anamkuza kuza, basi unamtizama saa nyingine unaanza kufurahia, alafu husemi masha Allah, shekhe, utamdhuru. Siku mbili tatu akuta kitoto kinaanza kutapikiana, kinaanza kukondeana, alafu unasema karambishwa, umemrambisha mwenyewe. Kijicho, alainu haqu, Mtume anasema jicho bwana lipo bwana na lafanya kazi kweli. Kwa unaweza ukamdhuru mtoto wako, unaweza ukadhuru mali yako mwenyewe, ukasema nsharogwa, unjiroga mwenyewe. Umeangalia kitu chako kizuri ukakifurahia, umefurahi nacho, watizama tu, akikodolea macho, wajichekea peke yako. Sema mashaallah, ndo kinga. Mashaallah, la quwwata illa billah, aseme hivyo. Fa innahu, kwa sababu akisema hivyo, la yara biha, hatoona kwenye kitu hicho sua, hatoona ubaya wowote, madhali kasema dua hiyo. Fa in raa ma yasuuhu, akiona jambo lenye kukera, si lenye kufurahisha, lenye kumkera, faliyakul, aseme alhamdulillah, sifa zote na shukurani zote zake Allah, ala kulli hali, kwa hali yoyote. Qala Allahu ta'ala, hiyo ndio dua yenyewe. Anajengea ushahidi tu kwamba amesema Allah mtukufu hivi, walaula idakhalta jannataka, alimwambia yule aliyefanya kibri, lau kama ulipoingia kwenye shamba lako, kulta, ungesema masha Allah, ametaka Allah, mambo yamekuwa mazuri. La quwwata illa billah, hakuna nguvu ila kwa Allah, mambo yangekwenda vizuri. Ndio maana kwa ushahidi huo ndio unatakiwa ukiona likufurahisha useme masha Allahu la quwwata illa billah. Warawa Ibn Sunni, amepokea hadithi Ibn Sunni an Anas, kutoka kwa Anas kala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehema na amani yake, ma an'ama Allah, hajawahi kuneemesha Allah ala abdin, kwa mja yoyote, neemata, neema yoyote, fi ahli, iwe ni katika watu wake, wa mali au ni mali yake, wa waladi, na watoto. Fakala, alafu aliyeneemeshwa akasema hivi, masha Allahu, ametaka Allah, la quwwata illa billah, hakuna nguvu isipokuwa kwa Allah. Akasema hivyo, fayara fiha, alafu akaona kwenye jambo hilo afa, akaona maafa, duna almauti, isipokuwa mauti. Mauti kitafika siku kitakufa, lakini maafa tena uone mara si limekumbwa jambo hili, mara afa hili, hakuweza kukuta hilo jambo, labda mauti. Mauti ikifika siku ya kufa, basi itakufa, kitakufa hicho kitu, au mtu ataondoka. Sawa jamani. Wa anhu, na kutoka kwa huyo huyo tuliyomsoma hapo juu sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume, annahu kana, hakika Mtume alikuwa idha raa ma yasuruhu, anapoona kitu chenye kumfurahisha, kala, akisema alhamdulillah, sifa zote anastahili Allah na shukurani, alladhi, ambaye bini'matihi, kwa neema zake yeye, tatimu salihati, hutimia mambo mazuri, mambo mema yanatimia kwa neema zake. Wa idha raa ma yasuuhu, na anapoona kitu chenye kumkera, kala, akisema alhamdulillah, shukurani zote anastahili Allah, ala kulli hali, juu ya kila hali, kwa hali yoyote. Kwa ukiona jambo la kukera, alhamdulillah ala kulli hali, nasema hivyo. Rawahu Ibn Majah, imepokelewa na Ibn Majah. Wa qala al-Hakim, Hakimu akasema hadha hadithun sahihu al-isnadi, hadithi hii sanadi yake ni sahihi. Naam.
Adhikru inda an-nadhri fil mir'ati, adhikru adhkari au dua, inda an-nadhri, wakati unapojitizama, fil mir'ati, kwenye kioo. Mir'ati inavutwa, usio kasema fil mar'ati, ukisema mar'ati mwanamke, mir'ati ni kioo kile cha kujiangalia. Unapojiangalia pia kioo kuna dua yake, usio ujiangalie tu. Yaani kila kitu tunafanya kwa dua sisi Waislamu. Adhikru inda an-nadhr, adhkari wakati wa kujitizama, fil mir'ati, kwenye kioo. Rawa Ibn Sunni, amepokea Ibn Sunni hadithi an Ali radhiyallahu anhu, kutoka na Ali Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehma na amani yake, kana alikuwa mtume idha nadhara fil mir'ati, akijiangalia kwenye kioo, kala, akisema hivi alhamdulillah, sifa zote na shukurani anastahili Allah. Allahumma, e Mola wangu, kama ahsanta khalqi, kama ulivyotengeneza uzuri umbile langu, fahasin khuluki, basi tengeneza na tabia zangu. Maana ukizama kwenye kioo mwenyewe wanajitoa, hata kama umeumbwa vibaya, lakini kila mmoja hili bwana, jambo hili, kila binadamu ili ashukuru neema kwa Mola wake, hata kama kaumbwa sura kuliko pijo, basi mwenyewe anaona kaumbwa uzuri, anathibitisha hilo pale akikaa kwenye kioo, shakoga mwenyewe kwenye kioo, avaa nguo, nakuta anajichuchua chuchua, mara kakenya mwenyewe peke yake, anakenya peke yake kwenye kioo, maana anaonekana katoka kweli kweli. Kumbe uko mbele barabarani wakipita wanasema yule kaka ngedere mbona. Kwa hiyo ukijitizama wewe sio ujikenyekenye tu, utakuja jidhuru mwenyewe. Saa nyingine tutajidhuru wenyewe jamani, ile kijicho ile kijicho ile kijicho shekhe, hata mwenyewe ajidhuru. Unajitizama kwenye kioo ndio unajishangaa, unajifurahia, huna dua, wajikuta ushajifanyia kijicho mwenyewe. Unaanza kupata matatizo tena, unatafuta ruqya, sijui watafuta nini, tupo unasema sijui nimefanyiwa kijicho. Vijicho asilimia kubwa twajifanyia wenyewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema kwanza anamshukuru Allah kutokana na umbile lake, anaona mashallah nimetoka, anasema alhamdulillah, shukurani zote anastahili Allah. Allahumma, e Mola wangu, kama ahsanta khalqi, kama ulivyofanya uzuri umbile langu, ninachokuomba fahasin khuluqi, pia nifanyie uzuri, nitengenezee khulka zangu, yani tabia zangu ziwe nzuri. Ni hiyo tu dua. Warawa au waruya, pia imepokelewa nyingine, an Anasi, kutoka kwa Anas kala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, idha nadhara wajhahu, anapoangalia uso wake, fil mirati, kwenye kioo, kala, akisema hivi, alhamdulillahi, sifa zote na shukurani zote anastahiki Allah, alladhi, ambaye sawa khalqi, ameweka sawasawa maumbile yangu, faaddalahu, na akayaongoza, wakarama suratan, na ametukuza sura wajhi ya uso wangu, fahassanaha, akaufanya vizuri sana uso wangu. Dua hiyo jamani. Nyingine, wajaalani minal muslimina, ndio inamalizia hapo, na akanifanya mimi kuwa ni katika Waislamu. Ma yukalu inda ru'yati ahli albalai, kinachotakiwa kusema, ma yukalu, kinachotakiwa kusemwa, inda ru'ya, pale mtu anapomuona au anapoona ahla albalai, watu waliopewa mtihani. Ahla albalai, watu waliopewa mitihani. Pengine umemuona mgonjwa, tupo njiani, mtihani wowote ule kapewa, unatakiwa usemeje? Sio utizame tosha, jamaa bwana, kuna dua ya kusoma unapomuona mtu aliyepata nini, aliyepewa mtihani na Allah, pengine mlemavu umemkuta, pengine hivi. Ila dua hii hutakiwi kusema kwa sauti, ujisikie mwenyewe, asijesikia yeye, itazidi utamuumiza na hutakiwi kumuumiza. Sawa jamani, eh? Anasema rawa Tirmidhi, amepokea Imam Tirmidhi, wa hasanahu, na akasema hadithi ni hasan, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehma na amani yake amesema, maraa, yoyote atakayeona mubtali, aliyepewa mtihani, Fakala, akasema hivi, alhamdulillah, shukurani zote anastahiki Allah, namshukuru Allah yani alladhi, ambaye afani, mimi ameniepusha, amenikinga, amenihifadhi mimma ibtalaka bi, na hicho alichokujaribu wewe. Sawa, lakini unasema kisirisiri, Memkuta mlemavu kwa mfano, basi unasema alhamdulillah. Sawa, unamshukuru Allah, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bi, aliyeniepusha na huo mtihani aliyokujaribu wewe, kwamba wewe kakupa ulemavu, mimi nashukuru kwamba kanilinda na hicho kitu. Sawa, Kakupa maradhi, mimi kaniepusha. Basi unasema hivyo, lakini useme ujisikie wewe, asisikie yeye. Sio ukasema alhamdulillah afani, anakusikia shekhi mtihani. Wewe unajisemea mwenyewe tu, namshukuru Allah kwamba yeye Allah kakuepusha na mtihani kama huu. Alhamdulillah alladhi afani, sifa zote na shukurani namshukuru Allah ambaye amenikinga mimi mimma, na kile ambacho ibtalaka bihi, alichokutahini wewe nacho. Wafadhalani, na akanifadhilisha ala kathirin, kuliko wengi, mimman khalaqa, katika aliyowaumba. Tafdhila, amenipa tafdhila kubwa sana. Basi anasema atakayesema hivi, lam yusibhu dhalika albala, hatofikwa na mtihani kama huo aliyomuona mtu kafikwa nao, hautokupata wewe. Qala an-Nawawi, akasema Imamu an-Nawawi, qala al-ulamau, wamesema wanawavuoni, yambaghi, inatakikana an yakula hadha dhikr, aseme adhkari hii sirra, aiseme kwa siri, asisikie yule aliyepewa mtihani. Seme kwa siri, bihaithu, katika hali ambayo yasmau nafsahu, ajisikie yeye tu mwenyewe, wala yasmauhu almubtali, asimsikilizishe huyo aliyepewa mtihani. Kwa nini? Lialla yataallama qalbuhu, ili asijeumiza moyo wake. Kaona wewe ndo washukuru kwamba mimi ninapewa hili, wewe hujapewa. Tupo Asijeumiza moyo wake bidhalika, kwa kusema hivyo. Illa, isipokuwa antakuna baliyatuhu, itakapokuwa mtihani wake maasia, ni wa maasi. Kama ni maasi, umemkuta mtu katahiniwa afanya maasi, lisemea sikia sasa. Umemkuta mtu bwana, umemfumania mtu, sema alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi, namshukuru Allah mie kwa kuniepusha na ili ambalo weka kutahini nalo. Tuko pamoja eh? Ikiwa mtihani ni wa maasi, basi unasema kwa sauti ya sasa, sikia moyo wake uumie hasa. Lakini ni mtihani ambao si wa maasi, si kwenye hiari yake mwenyewe, ajisemee mwenyewe, usikie wewe. Fala basa, ikiwa ni maasi hakuna ubaya, an yusmi'ahu dhalika, kumsikilizisha maneno hayo, in lam yakhaf, lakini ikiwa hakuhofia min dhalika, kwa kusema hivyo mafsada, hakuhofia mafsada, maharibiko. Kiona kwamba nikisema kwa sauti akisiki kutokea mafsada. Mafsada gani? Yawezekana jamaa akakupiga na unajua simwezi, lakini unajua huyu hanipigi huyu, basi unamwambia tu, akitaka kuja juu naambia niko tayari, au sio? Lakini ukiona kutakuwa na mafsada, basi usiseme akasikia, hata kama ni mtihani wa maasi. Adhikru inda siyahi dika, adhkari wakati mtu anapomsikia jogoo anawika. Yani hata ukimsikia kuku anawika shekhe, basi unatakiwa kuna dua usome. Wanahiki, na unaposikia nahiki mlio wa punda, ukisikia punda alia, baba omba dua. Wanabah, na mbweko wa mbwa. Nahiki ni mlio wa punda, nabahi ni mlio wa mbwa, ubweko unaitwa nini? Kubweka eh? Kwa hiyo kuna dua unapomsikia kuku awika, jogoo akiwika. Wanahiki, na unapomsikia punda analia. Wanibahi, na unaposikia mabweko ya mbwa wanabweka, kuna dua uombe. Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Bukhari na Muslim hadithi an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume, mtume amesema, idha sami'tum nahika alhamiri, mtaposikia mlio wa punda, fata'awadhu billah, jikingeni kwa Allah minashaitani, kutoka nishasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Ukisikia punda analia, punda halii ila kuna hatari.
Kashaiona yeye. Tena shekhe anapiga kelele kweli kweli. Kwa hiyo mtakaposikia mlio wa punda, fata'awadhu billahi, jikingeni, takeni hifadhi kwa Allah minashaitani, kwa sababu kamuona huyo jamaa punda, anawaona wa jamaa hawa. Fa innaha, kwa sababu punda huyo raat shaitana, akilia kamuona shetani, ndio anapiga ile punda. We unaona, wewe una kawaida tu. Jikinge shekhe, jamaa kamuona jamaa huyo. Wa idha sami'tum siyaha dika, na mtaposikia muiko wa jogoo, siyaha dika, muiko wa jogoo awika, fasalullaha min fadlihi, muombeni Allah fadhila zake, akupeni fadhila. Kwa nini? Fa innaha, kwani jogoo raat malakan, jogoo akiwika kamuona malaika yeye. Kisikia jamaa anapiga ndio kaona malaika, muombe Allah akupe fadhila zake. Sasa wengine ndio wamtukana bwana, kelele bwana wewe. Muombe Allah akupe fadhila kwa sababu kamuona malaika. Wa inda Abu Daudi, na kwa upande wa Imamu Abu Daudi anasema idha sami'tum, mtaposikia nabaha alkalbi, mibweko ya mbwa, wanahiki alhamiri, na milio ya punda, billaili, usiku, jamani, fata'awadhu billahi, jamani, jikingeni kwa Allah, minhunna, kutokana na hao, fa innahunna, kwa sababu hao punda na mbwa, yarina, wanaona ma la tarauna, msichokiona nyinyi. Kia mbwa wabweka usiku shekhe, itakuwa hapo kuna shetani, kuna wenda usiku. Sasa we kaa tu, sisome dua, jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi. Hawabweki bweki tu hao. Lakini kuna mbwa wengine sijui wanakuwaje, lakini itakuwa pia wameona shetani, wameona shetani. Maana nilitaka kusema kule kwetu huko Pemba huko kulikuwa kuna mbwa asubuhi pale pakiadhiniwa, wao nao wanabweka. Wakisikia adhana wanafanyaje? Wanabweka. Itakuwa wameona shetani, kwa sababu anaposoma adhana si wanakimbia wale jamaa, itakuwa anawaona watu wa mbio labda. Kwa hiyo jamaa hawabweki bweki tu, ila wakibweka kuna vitu kama hivyo. Adhikru inda rihi idha hajat, adhkari inda rihi, wakati wa upepo, idha hajat, unapotiribuka upepo ukavuma ule wa kutisha tisha ule, pia kuna adhkari usome, usije ukashikilia tu bati yako. Soma adhkari hii. Rawa Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi biisnadin hasanin, kwa mategemezi yaliyokuwa hasan. An Abi Huraira, kutoka Abu Huraira kala amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah rehma na amani juu yake, yakulu, akisema hivi, arrihu, upepo, min rauhillahi, unatokana na rehema za Allah. Upepo ni rehema ya Allah kwa hali yote, ukiwa ni ule mdogo mdogo, ukiwa mkubwa, min rauhillahi taala, mtukufu. Taati, upepo ukija unakuja birahma, unakuja na huruma. Wa taati biladhabi, na unakuja na adhabu. Wakati huo unakuja na vitu, unakuja na huruma na adhabu. Huruma vipi? Manake adhabu inakuja kuadhibiwa waovu. Tuko pamoja eh? Na waovu wakiadhibiwa, si ndio huruma hiyo kwetu wengine? Sio pata salama? Kama ukimwi shekhe, maradhi ya kwamba ukimwi, Mtume kasema ati kwamba sema maradhi ya kuambukiza ni rahma. Allah anakuja kuwaadhibu nani? Waovu. Sasa wewe utakiwa ushukuru tu yakija. Hayakupati wewe, na yakikupata wewe kwako ni shahidi, unakufa shahidi. Ndio rahma hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wewe yakikupata itakuwa hayakupati kwa njia sio, itakuwa yamekupata kwa njia ya halali yako. Pengine umekwenda kuoa mke kachepuka, wewe umepata kwenye ndoa, wewe utakuwa haikupata kwa njia mbaya hiyo. Atajua yeye aliyokwenda kuchukulia huko akakuletea.
Lakini kila siku muomba dua, Allahumma haliki dhalimina, waangamize hawa. Sasa ndio waleta maradhi, wafe wazinifu. Mzinifu Muislamu hazini eti. Kwa hiyo ina maana Waislamu kwa kuwa hawazini watakuwa hawaondoki kwa maradhi yale, wataondoka wale jamaa wale. Kwa hiyo inakuwa ni adhabu, ni rehma kwa wengine. Kwa hiyo na upepo hivyo hivyo unakuja na rahma, lakini pia unakuja na nini? Na adhabu. Fa idha raaitumuha, sasa mkiuona upepo wavuma, fala tasubbuha, msiutukane, bala tena pepo idola janichukulia bati yangu, usitukane upepo, sababu ni rehma, tukana rehma wewe. Wasalullaha khaira, wewe unachotakiwa muombe Allah khairi za upepo upewe. Wastaidhu billahi, najikingeni kwa Allah, min sharriha, na shari yake. Wa fi Sahih Muslim, katika Sahih Muslim imekuja na Aisha, kutoka mama Aisha kala, tukasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani yake, idha asafat, unapovuma rihu upepo, kala akisema hivi, dua yenyewe ni hii: Allahumma inni as'aluka khairaha, Mola wangu na kuomba kheri za upepo huo, wa khaira ma fiha, na kheri ya kilichomo kwenye upepo, wa khaira ma arsalta bihi, na kheri ya kile ulichokituma katika upepo, wa a'udhu bika, najilinda kwako, min sharriha, kutokana na shari ya upepo, wa sharri ma ursilta bihi, na shari ya kile umeutuma kwacho. Kama umetuma kuwezua nyumba ya watu, mimi najikinga yangu isiyezuke. Ndio maana yake ma yakulu inda simai raadi, kinachotakiwa kusema unaposikia radi. Yani kila kitu kuna dua jamani. Radi, unapomsikia radi amsabihi Mola wake usemeje? Rawa Tirmidhi, amepokea Imam Tirmidhi an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, akamtume rehema na amani yake, kana alikuwa idha sami'a sautu ra'di, sautu ra'di, anaposikia sauti ya radi, wasawaiki, na mamwisho yake, kala akisema hivi: Allahumma, e Mola wangu, la taktulna bighadabika, usije ukatuua kwa ghadhabu zako, wala tuhlikuna biadhabika, usituangamize kwa adhabu yako, waafina kabla dhalika, na tupe afya, tusamehe sisi kabla ya hapo. Lakini sanaduhu dhaifu, hii sanadi yake ni dhaifu eh? Nakumbuka niliona riwaya ati nini, dua nyingine unasoma kama ilivyo ile aya, unasema subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Subhana man yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, ametakasika yule ambaye radi anamsabihi kwa Mola wake. Maana ile radi ndio katoa subhana Allah pale. Wewe waziba masikio wajitia mvunguni, kiumbe wa Allah amsabihi Mola wake. Riwaya imekuja atakayesema hivyo basi radi haitomdhuru. Hizo ni dua za kusoma insha Allah. Tuweke hapo, kama kuna maswali tuulize.